Cia rũrĩrĩ nĩo matũnũhĩte ta andũ a Nyandarua magacokia njohi gũkũ. Wĩra ũrĩa wothe twabangĩte wa Nyandarua nĩ warũgamire. No ndĩmwĩre tondũ ndĩ mwana wanyu, mũtũnyitĩrĩre na mahoya, na mahoya manyu nĩ mararuta wĩra tondũ tũtirĩgĩte kũhũrwo. Twahũrĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ Wĩtima, twendaga kũragĩrwo kuo nĩ mĩkora. Tũrendete kũhũrĩrwo Gĩthii, Ngai aratũteithia. Naikuru tũtinahũrwo. Kĩũnjũ nĩ ĩrabangĩte andũ aigana ũna matũhũre harĩa Nyahururu, marahũrwo nĩ imwana. Mũmbunge wa Kĩeni wĩtagwo Wainaina. Gathuri kau nĩ ndagateithirie. Ndakaragĩrĩria ngĩkarĩrĩria gakora nĩ gacũngire. Ndĩraigua karabanga nyanake itũhũre kĩawara. Wainaina harĩa ũrĩ, please tiga mĩtugo ĩyo, tiga kũhũthĩra ciana citũ na tiga gwĩkĩra ciana citũ ũgwati-inĩ. Carĩria ciana icio mawĩra, tigai kũhũthĩrwo nĩ Ruto kũhũrana atĩ nĩgetha atĩ nyũmba itũ tũrũage. Ciana icio cicarĩrie mawĩra kũrĩa gwaku supermarket, cione wĩra ingĩruta. Tiga gũciĩtũma kĩawara kũrehe ngahĩha, tondũ anake a kũu matikũmetĩkĩria na no mone ũru na tũtikwenda mone ũru. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo mũtikamake ona hanini, maũndũ nĩ mega na Ngai witũ e gĩtĩ-inĩ na nĩ gũkwagĩra. Nĩguo na tũkũruta wĩra gũkũ andũ moragie cama ta ĩno anga nĩyo ũrĩa twabangĩte na inyuĩ, no gũtĩra tũratĩrire hanini tondũ mũtino nĩ mũhiũ kwĩ ngoma. Tũgũthondeka maũndũ maitũ na nĩ tũgũthondeka gũkũ, na mũtikamake ona hanini, ona hanini. Mũthiĩ na mbere na kũhoya na kũruta wĩra ona kwĩna mathĩna. Ngai witũ nĩ agũtuonekanĩra. Ndio niite viongozi niseme jambo moja. The Honorable Johana Ng'eno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to see me in Kisumu, he sent the National Intelligence Service to bug my room so that he can record the conversation between me and Johana Ng'eno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was a very worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ng'eno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ng'eno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations so that the truth can be known. The Kipsigis people have had many challenges.
Anytime a leader has emerged to lead the community, he has faced challenges. Kipkalya Kones also died in a helicopter crash and was a great leader of the Kipsigis community. Johana Ng'eno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations, because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS
Raymond Omollo are responsible for the violence that is going on in the country. They are the ones who are supposed to protect the people of Kenya, but they are the ones unleashing violence. You have seen international criminals who have been slapped with the sanctions by the United States have passports. These passports are being given by Kipchumba Murkomen, threatening the security of the country, the region, and the world. The RSF commanders are housed in Ruda, in a house guarded by the General Service Unit, and that is the work of Kipchumba Murkomen. The security of the country is under threat. The security of the region is under threat. And we are afraid that if Kipchumba Murkomen will be the CS Interior leading to the general election, he is going to create civil war in this country because he's the one responsible for violence. So if William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johana Ng'eno. We want to send our condolences to his family and the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis community and members of parliament. He was a great leader. He had great ideas. I have really lost a great friend, a confidant, a political soulmate, a man we shared many values and who had great ideas for this country. So those are the challenges that we have as a country, but will surmount somehow. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, kwenda kũmũnogia na maũndũ maingĩ, kwenda kũmwĩra mũtikamake, mũtikamake.
Ngai ũrĩa tũhoyaga wĩ muoyo e gĩtĩ-inĩ na nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi.
Ruto arendaga gũtũnina, no Ngai aratũteithia tũragĩa na arata, ndangĩhota gũtũnina. Nĩ mũkwenda thiĩ na mbere gũcera na athuri aya, tondũ mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati wa gũthiĩ kĩ ĩrĩ iki. Twĩna arata aya na nĩ tũgũthondeka thirikari njerũ ya kũgitĩra mũkenya na ya gũteithia mũndũ wothe agĩe na nafasi ya gwĩka ũrĩa akwenda thĩinĩ wa Kenya. Na tondũ twĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno mbere, ndikwenda gũkĩria hau andũ a mũciĩ, nĩ ndĩũka itarĩ na ageni nĩgetha tũcire cia mũciĩ, tondũ cia mũciĩ ti kĩ nĩguo andũ aitũ, nĩngũka nĩgetha tũcire. Ona ndikera Methu ngĩũka tondũ nĩ akarehe maũndũ maingĩ na ndirenda maũndũ maingĩ, ndĩrenda gũka gũcera na andũ a mũciĩ tũkĩaranagĩria. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu mũmũnyitĩrĩre na mũmũhoere, nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na nĩ anake arĩa ndĩrarera nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ, tondũ rũru rũtarĩ njaũ rwĩkaga atĩa? Na nĩ athiĩte wega mũno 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 mena Wanjikũ wa Mũhĩa gũkũ Nyandarũa. Nĩ andũ ega matangĩendia nyũmba yao, matangĩkunyanĩra rũrĩrĩ. Methu ũyũ ona Ruto rĩu okorwo Methu nĩwetĩkĩre no aheo na ciringi bilioni 1 atige rũrĩrĩ acoke kwa Ruto. Methu ũngĩthiĩ ũnyitwo nĩ mũcang'ang'a woe mbeca cia Kasongo, andũ aya ona magĩkũhũrĩra rũhĩ no magakugĩra mbu. Nĩ ũhoro wa ma? No ndangĩoya mwanake ũyũ, nĩ mwanake mũnini no nĩwe wabataraga mbeca. Aheirwo milioni 20 atũingate obici akĩrega. Nĩ njamba kana ti njamba? Ũyũ nĩ JM witũ wa kerĩ. Andũ a Nyandarũa tũrere mwanake ũyũ na nĩ mũnengere we ndĩmũkũrie. Nĩ mũkũnengera we? Ndĩmũkũrie? Ke ndĩmũkũrie tondũ no nginya ngarũrĩre maũndũ. Maũndũ maitũ mahĩtanire tondũ tũtiarerire ciana, tũtiĩharĩirie rũrĩrĩ rũrũ Rũrĩkoragwo nau. Mahĩtia macio nĩ ngũrũnga.
Nĩ ndĩrarera ciana citũ, anake na airĩtu anini, ngĩmaharagĩria nĩ ũndũ wa rũciũ.
Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa rũciũ. Tũtikwenda nyũmba ĩno itũ ĩgekora harĩa ĩrĩ, irima rĩrĩa tũrĩ tũtarĩ na atongoria. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrera andũ aitũ na kũmatwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ nĩ ndakena mũno kwenda kwĩta principals aya. I just request them to talk very briefly because we have three meetings. Na Bishop amesema tusiongee mambo mingi kanisani, tumekubali askofu. Hata wewe pia, hata kama unaongea na parables, umesema vile tungetaka kusema. No waria, no twagũthikĩrĩria, onokorwo ũratemera haraihu, no tũrakũigua na wacira nawe. O ũrĩa tugaga nĩguo ũrauga, no ũkauga na njĩra tofauti.
Kana tiguo? Kaĩ inyuĩ mũtinanyita ũrĩa augire? Mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhere yake? Hau niho tũrĩ. Wacha tualike hao viongozi very briefly. I think tuko na Mheshimiwa JB Muturi. Nĩ mũmũĩ wa kũrĩa Embu? Nĩ mũmũiguaga? Ũrĩa warĩ Attorney General witũ, oke amũgeithie, marĩa maingĩ tũgũthiĩ kwarĩria kũrĩa nja nĩgetha onake agĩe na. Mheshimiwa JB Muturi, please come and say something.
Bishop Ayub Kigotho, the entire clergy, Akristo, Akaheo, viongozi wenzangu, God is good and all the time. In keeping with what Bishop said, and because my brother Riggy G ametamka mengi, Bishop, nataka tu kufuatilia ile ulisema kwamba kila mtu afanye kazi yake, responsibility. Sisi ambao tuko katika mlango hii ya mũng'ethanĩro turute wĩra witũ, arĩa nao me thĩinĩ wa thirikari marute wĩra wao. Mauga nĩ megwaka bara ta icio mahingũre thutha wa mwaka ũmwe na nuthu, mageka ũguo. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio witũ. Our responsibility nĩ wa kũgweta harĩa hena mahĩtia, harĩa ataroka wega, harĩa agĩrĩirwo nĩ kũrekebishwo. Na nĩkĩo ta rĩu tũrauga rĩu nĩ mũrona kwĩna haro ĩ kũrĩa Middle East. So it's our responsibility as the opposition or the alternative government or government in waiting to point out that there are several Kenyans, parents, relatives, and friends who are very anxious that bombs are raining in within the Middle East region, and we are not hearing anything from our government. We don't want any Kenyan to be brought back here in coffins. A responsible government in a situation such as the one unfolding in the Middle East calls for immediate action by a responsible government to ensure the safety of its citizens. Hii mambo ya kazi majuu isikuwe ni daraja ya kuenda kuua watoto wetu, isikuwe tunawapeleka kule kwa sababu tumeshindwa kutengeza kazi hapa nyumbani, kutengeza viwanda vile tulisema tutafanya agro processing na vitu zingine kama zile ndio wapate kazi hapa nyumbani. Isikuwe sasa ndio a chance ya kupeleka watoto wetu kule nje tuwauze kama mbuzi. Kwa sababu ya mkutano ile iko kule nje, mimi nataka kukoma hapo. God bless you.
Thank you. That's the pace. The Honorable Eugene Wamalwa, our cousin from the Mulembe Nation. Mwanake wa momo we. Mũrũ wa nyina rĩ, etagwo Kijana Wamalwa, matũraga na Mwai wa Kibaki. Nĩ mũkũririkana? Ngima yumaga kũ?
Baba Askofu, viongozi wa kanisa hili na Wakristo wenzangu, Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe, asanteni sana kutukaribisha hapa, na tuna furaha kuwa hapa siku ya leo. Ingawa jana tukiingia mji wa Nyahururu tulipata habari kuhusu ajali ya helikopta. Usiku tumeendelea kupata habari ya kwamba rafiki wetu Johana Ng'eno ambaye alikuwa mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliokufa kwa hiyo ajali. Kule upande wa Kipsigis tuna marafiki wengi na kumekuwa na kilio usiku kucha.
Wengi wakisema wana hofu juu ya hiyo ajali. Juzi tulikuwa na ajali ya ndugu yetu Cyrus Jirongo, and there was a huge cry in the Mulembe Nation. Tuliuliza wakati huo ya kwamba tuwe na public inquest into that accident ambayo haikueleweka ya ndugu yetu Cyrus Jirongo. Hadi sasa that public inquest has not been done. The investigation that was supposed to have been carried out up to now hatujapata habari, but we are still following up. But we want to join other leaders in asking that there be a proper inquest into the accident ya helicopter imefanyika Nandi that costed the life of a great legislator and a very fiery politician ambaye alikuwa anapigania watu wake, haswa jamii ya Kipsigis. So naungana na ndugu yetu Riggy G in demanding that that inquest ifanywe ili tujue ukweli wa mambo vile umekuwa. Hapa Shamata nafikiri ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nikisikia jina Shamata ilikuwa wakati wa impeachment ya ndugu yetu Riggy G. Mimi nilifikiria yeye ni mtu wa Munyoro kule, sikujua pia ni mtu wa Shamata. Wakatoa stakabadhi pale, mawakili wakasema pale Shamata ako na shamba sijui ekari ngapi, na wakamwekea mambo mengi ambayo yalifanya abanduliwe kutoka ofisini. Wakasema ati yeye ni mtu wa shares, ati anatetea nyinyi sana watu wa Shamata, watu wa mlima huu, mupate share yenu. Na mambo hayo yote yalikuwa yamewekwa ili aondolewe kwenye kiti ambacho Wakenya zaidi ya milioni 7 walimpigia kura. Hivi leo tunavyoongea, tunasikia wenzetu wale wako broad based, wenzetu wa ODM wako na demand shares zao. Sijui kama umesikia hiyo story. In fact, nimesikia gavana wa kule Homa Bay, Gladys Wanga, anasema wako na NDC yao mwezi huu na wanataka shares yao kama ODM kwa serikali ya broad based iwe nusu kwa nusu, 50% UDA, 50% shares za ODM. Na najiuliza jamani, kama mambo ya shares ndio ilifanya huyu Riggy G mtu wa Shamata hapa aondolewe, na si the same shares ndio hawa wenzetu wanauliza. So hii serikali ni serikali ya porojo, ni serikali ya fitina, lakini zaidi ni serikali ya uongo. Nimesikia mnasema hapa na Methu huyu ni shujaa kabisa, yeye ndio kiboko ya huyu Kasongo. Ameweka sauti, si tumesikia akihesabu hii barabara kutoka sijui wapi hapa Mairo 10 mpaka Shamata. Kweli tumepitia, si kuona lami hapo. Si miaka 2 imekwisha. Sasa imebaki mwaka moja, sidhani kama atafanya. Ile mambo ya soko aliahidi, nasikia ya Shamata hajafanya. Na sio hapa kwenu tu, tumekuwa Kisii kwa Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Aliahidi dual carriageway kutoka Keroka kuingia Kisii town, hakuna. Aliahidi cancer center kule Kisii, hakuna. Kule kwa Ng'eno kule Bomet, tumekuwa huko juzi, daraja ya kuingia jiji ya Bomet, aliahidi wa Kipsigis, hakuna. Na huko watu wote, iwe Kisii, iwe kule Bomet, iwe kule Narok, wote wamesema aende na uongo wake. Sijui hapa Shamata mnasemaje? Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
In fact, waziri, hiyo maneno ya shares, hao watu ya ODM ndio waliongoza kunifukuza ati nimeuliza shares ya mlima. Sasa hii wanauliza 50%. It's total hypocrisy. You know, it's total hypocrisy. Because hiyo maneno ya shares yetu tulikuwa tumesikizana na huyo Ruto. Tukikupatia kura utatupatia hii. Akaanza kuhepa. Mimi nilikuwa namwambia ile tuliagana ufanye nini? Utupatie. Hao watu ya ODM, they are hypocrites. They were leading in the front saying that tunauliza shares ya Mlima Kenya. Pia hao wa Kipsigis nilikuwa nawaitishia shares yao. Today wanauliza 50%. It's a lot of hypocrisy. Let us welcome our cousin from Kisii, Dr. Fred Matiang'i. Mkaribishe kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Baba Askofu na viongozi wa kanisa kwa mahubiri tumepata, na asante sana kwa kutukaribisha kanisani hapa leo kuomba nanyi. Kati ya zile sababu ulitoa tatu ya kuingia kanisa, acha niseme tu mimi nilikuwa na sababu ya nne ya kuja kukutana na watu wa pande hii, kujuana vizuri, na nimekuta marafiki zangu wengi hapa including Kali na Mheshimiwa Kimemia ambaye alikuwa gavana hapo zamani na kiongozi wa katika chama chetu cha Jubilee. Nataka kusema maneno matatu. Kwanza, ninawashukuru hawa ndugu zangu viongozi principals kwa undugu wao na uhusiano wetu na vile tumefika hapa leo. Hii style tumeanza mpya ya kuzungumza na wananchi tukiwa sisi wote pamoja itapunguza uhasama wowote na suspicion kati yetu sisi wote na wananchi. Tukiwa kwa kanisa, nataka kuwaomba tafadhali, kwa sababu nchi yetu iko katika hali isiyo ya kawaida. Huu ni wakati wa sisi wote kusonga pamoja, tuwe na uwiano na mambo ya vyama isitugawanye, kwa sababu sisi kama viongozi tumeketi hapa, mmetuona. Ukiwa katika chama cha DCP, ukiwa katika chama cha Wiper, ukiwa katika chama cha DAPK ama DP ama chama cha Jubilee, sote ni familia moja, ni kama boma moja. Tutazidi kutembeleana na kuongea maneno ya uongozi wa nchi na vile tutakavyoendelea mbele. Kwa hivyo tukae pamoja kama ndugu na dada, kwa sababu tukiwa katika safari hii, na ni safari isiyo ya kawaida, tuhakikishe kwamba tumesisitiza sana na tumeweka umoja wetu na tumeanza kuwaonyesha wananchi vile sisi tunafanya kazi pamoja na vile tunataka kutembea. Na nyinyi tafadhali mtembee namna hiyo ili sisi tuweke umoja na undugu wetu utusaidie kwenda mbele. Jambo la pili, ningesema mambo mengi na tutasema kule mbele. Kwa nini tunatafuta uongozi? Kwa nini tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii? Ni kwa sababu nchi yetu ya Kenya inahitaji uongozi wa kuheshimiwa na uongozi wa kuaminika na wananchi. If I would advise, because I normally take my personal and public responsibility very seriously, I would advise this government. You know, we have so many things that have not been addressed, and they take everybody for granted. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasa. Up to now, nobody knows what happened. There is no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakakawa ashes. Kule Pwani kulikuwa na kaburi lilipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Sasa hii tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogolla, fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Sasa shida hizi zote tuko nazo ni kwa sababu sisi wananchi tunataka kubadilisha serikali hii so that we institute a responsible government. Serikali ambayo unaweza kuamini. Kama tungekuwa na serikali ya kuaminika, a minister of government would come out and explain this is what's going on and so on. But they don't care. As Justin Muturi says, even what's going on in the Middle East, they don't care. They care for only one thing, looting the country and putting money in their pockets. That's all. The welfare of the people, even matters that affect the people. Finally, this issue that we are discussing about passports and so on, I was the Minister for Interior, so I understand this thing like the back of my hand. Tunaharibu nchi yetu sisi wenyewe na ushenzi kama huu ambao unaona ukifanyika hapa. Ndio tunapea wakora passport yetu na kitambulisho, tunarokota watu kutoka huko nje. Sisi tunaomba mtupee serikali ili tuwaonyeshe vile nchi inapaswa kuendeshwa so that we can be respected the way we were respected. How can you in this day and age, 6 decades after independence, unatoa tu kitambulisho kiholela holela? Na hili jambo nitalizungumzia kwa uwazi siku ingine.
Hata yule PS alikuwa education alipelekwa huku kwa registration to supervise registration of foreigners. Ili the government is bothered about survival. Wapate kura, wafanye ukorora na mambo kama hayo. And in the process hurting the image of our country. I was the minister when Magufuli's opponents came here after the elections in 2000. And President Kenyatta na sisi tulikataa kuwakamata because walikuwa wanatupigia simu kila wakati, oh, kamata huyu, sijui nini. We told them, my friend,
The largest UN office outside of the north is in Nairobi. Tunaheshimiwa. We are now in the UN Security Council. Na sasa the Commissioner General for UNHCR ako hapa. Sisi ndio tunaheshimiwa dunia hii kwa vile tumeweka refugees hapa. We can't arrest people kiholela holela kwa sababu serikali ya kwao haiwataki. Sasa hii mambo umeona hivi karibuni ya ujinga kabisa, eti Kizza Besigye anakuja kushikwa hapa kupelekwa huko, inaharibu sifa yetu. Na tukipata nafasi, Mheshimiwa Rigathi na wengine wataweza kueleza hata shida yetu ya chai kwenda Sudan imetokana kwa sababu wale wakora wa Sudan wameishi hapa. Sasa serikali ya huko imesema sisi hatuwezi kuchukua chai ya Kenya. Wakulima wa hapa sasa ndio wanaumia kwa sababu ya maneno kama hayo. Hiyo ndio sababu wananchi tunataka serikali. Mtupee serikali, mtuunge mkono, sisi tunyoroshe hii nchi, tuishi vile tunatakiwa kuishi kama wananchi wa Kenya. Na mwisho, nimeandamana hapa na viongozi wengi, wengine wametajwa wale wa Jubilee, mwenyekiti wetu Bwana Kemosi, Secretary General wetu Bwana Moitalel Ole Kenta, Deputy Secretary General wetu Bwana Kinuthia, Executive Director wetu Bwana Mwangi Dan, Vice Deputy Party Leader Bwana Manje na Deputy Party Leader mwingine Bwana Kioni ndio huyu, na wengine ambao watatam.